Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu uweze kupata utulivu. Na tunasema kwamba tunapokuwa tuko hapa au wakati huu, basi ni wakati ambao mioyo inatulizana, akili inatulia, lakini pia viungo navyo vinasema tumeitikia. Asante sana. Langu jina ni Sadiq bin Musa Bulbul, nakaribisha. Lakini pia kama kawaida, kama ada, siko peke yangu, niko na Dr. Salim Qahtani, dokta wetu huyo kutoka katika jiji la Tanga, Tanzania, jiji ambalo limejaa kila kitu, kila aina ya sifa.
Mpaka sifa za uchawi.
Sijajua bahati nzuri mwenyewe amethibitisha kwamba ni sifa zote mpaka zile za
Za kuruka zile. Kuna watu wanaruka sana tena watoto wadogo.
Naam daktari.
Naam. Katika baadhi ya maajabu kuna bwana mmoja kafanya tafiti yake, sijui nani mchawi au vipi. Asema mikoa 10 inaongoza kwa uchawi.
Kwa ushawi
Akaifanya si Tanga si kashika 5, na pia naona kama vile kaidhulumu.
kaidhuru. Kwa maana hiyo kutafanyika maandamano hivi karibuni ya kudai haki. Karibu sana daktari, karibu sana, tumefurahi sana kuwa nawe wakati huu inshallah, na ningependa pia uanze kwa kumsalimia mtazamaji inshallah.
Jazakallah khair. Shukran, shukran. Shukran, shukran, shukran. Mimi ndugu yako Sheikh Salim Qahtani, tahiyatuhum yawm alqana wa salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naamini kwa watazamaji ambao wako nje ya jiji la Tanga, basi watakuwa na shauku sana kufika Tanga inshallah.
Mashaallah khair.
Nasi kama Africa TV pia inshallah siku tutakuja pia tuweze kujifunza walau hata kama sio kila kitu.
Africa TV hawana shida. Africa TV Tanga kwanza haipiti, kila mwaka lazima waje, kwa sababu kuna vipindi vinarekodiwa kule kama Albayinat.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, sawa sawa, sawa sawa. Inshallah na sisi katika Liyatmainna Qalbi, ili mioyo itulizane na Tanga.
Naam.
Na inshallah, karibu sana daktari. Na pia wakati uliopita tulijifunza katika masala mazima ya ijaz, lakini pia tukaangalia katika masala mazima namna gani Qur'an ambavyo imekusanya kila kitu na hasa katika upande wa sheria, lakini pia tukaangalia pia namna gani watu walivyokuwa wanasimama na sheria kipindi hicho na sasa wakati huo.
Jazakallah khair. Naam. Naam.
Lakini tunasema kwamba sheria kubwa ilikuwa ni ya Qur'ani na katika jamii, nchi pamoja na mikoa. Lakini sasa hivi tumekuwa baadhi ya mataifa ndio ambao wanatawala na sheria hiyo bado inaendelea, lakini katika mataifa yetu sisi bahati mbaya hatuna sheria hiyo ambayo ni ya Qur'ani, tuna sheria nyingine, lakini madhaifu yake tunayaona mno, madhaifu ni makubwa sana. Na moja ya sehemu ambayo tuliangalia hata kipindi kilichopita ilikuwa ni sehemu ya uadilifu. Tunaamini kwamba sheria nyingi hata kama zimeikimbia Qur'ani, lakini sio kwa 100%, lakini uadilifu hakuna. Ni kipi ambacho kilichopelekea watu wa zama hizo wakafata sana, wakawa wako moja kwa moja na sheria ya Uislamu, na zama hizi si sheria ya Uislamu wala si hii sheria pia tuliokuwa nayo pia watu wameikimbia?
Kwanza nirudi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuleta sheria alimleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akampa malezi maalum, na yeye akaanza kuwalea watu. Qur'ani ikawa inashuka taratibu, inawalea watu. Ndio utakuta malezi ya Qur'ani yani yanakuwa na tadarruj. Ni moja katika ijazu tashrii. Tadarruj haikuja mara moja tu, imeshuka taratibu. Na hiyo kushuka taratibu ilikuwa ni moja katika kuweza kuwalea watu wapokee sheria. Unaona? Mimi nitakupa mfano katika baadhi ya matukio ambayo inawezekana kuwa yawe magumu sana, lakini sababu watu bado hawajapata malezi sheria. Sheria haikuja tu kuja kuwakata watu mikono. Sheria tu imeanza taratibu katika malezi. Watu wamekuja kuta watu ni walevi, tena walevi kupitiliza, tena walevi hata kupita sasa. Kwa sababu kwa ndani ya nyumba alikuwa mtu hakosi mtungi wa pombe. Hata kuna mmoja yuko kwenye kijiwe cha pombe Akaambiwa kifo cha baba yake, asema alyaumu khamrun wa ghada amrun, acha leo ninywe kwanza, kesho ndo nitashughulikia habari ya kifo. Yaani asiniharibie ila raha yangu nilokuwa nayo,
Allah. Kifo chake kisiniharibie sare yangu.
kisiharibu system yangu ya furaha, kwamba alyaumu khamrun wa ghada amrun.
Allahu akbar.
Na alipofanya hivi ndo mwenyewe amekaa pale apiga pombe na wenzake.
Subhanallah.
Kesho ndo ataangalia mambo kulipiza, nani kaua, kamekuwaje hivi.
Subhanallah. Mm.
Kifo cha mzazi, hebu niambie, damu bado inachemka, lakini asema alyaumu khamru ghada amru. Hivyo hivyo. Lakini aya zilipokuja kuja kuwazungumzia watu pombe, ziliwachukua taratibu, tadarruj.
Mm.
Na hii ilikuwa ni malezi, na ndio maana kwamba walipokuwa wameiva ilikuwa sio rahisi kuwatoa na sheria.
Mm.
Zimekuja aya za mwanzo zazungumzia kuhusu pombe, kwamba wanakuza kuhusu pombe na kamari, waambie kwamba fihima ithmun kabirun wa manafiu linnas, kwamba ndani yake kuna madhambi makubwa katika baadhi ya qiraa cha aya.
Mm. Mm.
Baadhi yao fihima ithmun kathirun wa manafiu linnas, kuna madhambi mengi. Aya inasoma katika viraa viwili, fihima ithmun kabirun au ithmun kathir.
Mm.
Kwa wale kuna madhambi mengi au kuna madhambi makubwa, lakini kuna manufaa kwa watu. Hiyo tayari ikaonekana kwamba Allah jambo halipendi, kwamba ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Inaonekana hapa mtu anapata hasara.
Mm.
Baadhi ya watu wakaacha. Baadaye zikashuka aya nyingine, la taqrabu salata wa antum sukara, inaonekana tashrii inavyokuja taratibu, msikurubie swala alikuwa nyinyi mmelewa.
Mm. Mmelewa.
Baadaye zikaharamisha kabisa. Kwa hiyo hizi hatua ilikuwa ni katika kuwalea watu, na ndio maana ukiangalia hata katika masala ya ahkami tashrii, kuna kikundi cha watu walimkimbia Mtume wa Mwenyezi Mungu katika kwenye msikitini. Anasema Jabir, msikiti ulikuwa na watu wengi sana, lakini njaa ilikuwa kipindi sio kizuri.
Mm.
Kumeingia msafara umebeba chakula, ngoma ilipopigwa watu wakatoka msikitini. Sasa mimi nikawahesabu, tukabaki watu 12, na mimi mwenyewe sijui kama ni wa 13.
Subhanallah.
Hebu sehemu Mtume amekimbiwa na watu, kuna watu 12.
Subhanallah. Mm.
Huyo aliohesabu sasa, mimi mwenyewe nilikuwa ndo wa 12, na kama hesabu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya zilipokuja, yani hazikuwagombesha sana, kwa sababu inaonekana bado watu wapo kwenye malezi,
Sawa sawa.
malezi ya sheria.
Mm.
Ambia kwamba watakaposikia lahawa infadhu ilayha watarakuka qaima, wakama qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin.
Qaima khairun min al-lahwi.
Hakuna maneno mazito, kwa sababu bado unabeba tashrii. Kwa ile marhalia, vile vipindi vya malezi, hata yale makosa yalikuwa yanachukuliwa katika hatua ndogo na lawama ndogo, sio mpaka ilipokuwa. Angalia kipindi masahabi walipokuwa Mtume kaenda vitani afu hakwenda, kina Ka'b bin Malik wakatengwa.
Mm.
Angalia, sababu ni hatua kubwa, ni mwaka karibu ni mwaka wa 9 Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, sheria imekamilika, watu washakuwa wamefikia kuiva katika malezi.
Mm.
Kwa hiyo katika sehemu kubwa katika tashrii, mpaka kwamba sisi na wale kwa tofauti, wale walikuja kuingizwa kwenye malezi, malezi ya Qur'an taratibu. Hii yote inaonekana kwamba hii hali ilikuwa ni sababu ya wao kukua tofauti na sisi.
Tofauti.
Naam.
Sawa sawa. Kwa tunajifunza kwamba jambo kubwa hapo ni malezi, na hasa ni malezi ya Qur'ani.
Naam. Malezi ya Qur'an. Naam.
Lakini tukiangalia au tukitazama hapa kuna kitu pia inabidi tujifunze na tupate pia funzo kubwa kutoka kwako inshallah tunataraji.
Naam.
Tuna vijana wengi. Kwa mfano tukiangalia mathalan, tukipiga mfano sisi Tanzania mathalan ni taifa ambalo tunaamini ima ni nusu au zaidi ya nusu pia ni Waislamu.
Mm. Mm. Naam.
Sijajua upande wa Kenya, Uganda na nchi nyingine ambazo zinatuzunguka Tanzania.
Mm.
Lakini pia Tanzania tunajifakhiri kuwa na vijana wengi ambao wamehifadhi Qurani na wanahifadhisha Qurani, lakini pia na ambao wanaosoma katika madarasa za ulumi sharia.
Ndio. Naam. Naam.
Je, hili halitoshi kwa miaka hii mathalan tukipiga miaka 10, 20 kutosha katika malezi na kuja kuwa wazuri katika hukumu za kisheria baadaye?
Ile kidogo litakuwa gumu lisali hasa kujibu moja kwa moja, lakini kiukweli mabadiliko yapo, sababu miaka mingapi iliyopita nyuma ilikuwa hata thanawia mwetu hamna.
Mm.
Hata ilikuwa muhifadhi wa Qur'an tunaenda kuwachukua baadhi ya nchi kama vile Kenya wapi kuja kuswalisha tarawih. Sasa hivi mpaka watoto wadogo.
Mm.
Sasa hivi katika dunia nzima, duniani inaonekana kwamba mashindano ya Qur'an yanafanyika Tanzania ni makubwa zaidi kuliko dunia nzima.
Mm.
Sababu uwanja kama ule wa Mkapa kwenda kuujaza, mashindano yamefanyika na Sheikh Nur Kishki na Sharifu Sheikh Abdul Qadir Ahlali, yani mashindano sio ya kawaida kabisa.
Mm. Mm.
Yani imezoeleka uwanja kujaa namna ile, kama vile watu wamekaa kwenye wasubiria kombe siku ya mwisho ile, lakini watu wamekuja na singine mvua inanyesha.
Mm. Naam.
Unaona?
Na kuna wakati pia huwa hautoshi mpaka tunazima uwanja wa pili pale, wengine wako nje pia, imeshindikana kabisa.
Unaona kazi. Sasa unaona kazi. Kwa hiyo ni kuonesha namna gani kwamba mabadiliko ni makubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo tunaelekea kuzuri. Pamoja na changamoto, lakini tunaelekea kuzuri kuliko nyuma tulikotoka. Wallahu a'lam.
Mm. Shukran sana. Lakini pia tunajifunza ukiachana na hili, mabadiliko yapo, lakini pia malezi yanahitajika kwa namna moja ama nyingine.
Naam, malezi yanahitajika. Malezi yanahitajika. Naam, malezi yanahitajika.
Mimi niombe kujifunza hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukisema tuandae projekti ya miaka 5, 10, 15, ukumfuata Mtume kwa nukta chache chache, daktari, tunaomba watuambie tuanzie hapa, tuishi hapa, tuishi hapa kama alivyokuwa ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau hata kwa mukhtasari kidogo.
Sallallahu alaihi wasallam. Hatua za malezi. Ndio hivyo.
Naam.
Hatua za malezi. Katika hatua za malezi, sehemu ya kwanza kabisa, ya mwanzo kabisa, ni kuwatambulisha watu Muumba. Hiyo haina mjadala. Ukubwa wa Allah. Tuwatambulishe watu Muumba mpaka nafsi zao zimtambue Mwenyezi Mungu kweli wa kumtambua. Hapa kutakuwa na rakaba ya ndani.
Mm.
Kutakuwa na mtu ile dhamiri ndani ya nafsi yake kwamba hili ninalofanya hili sio mpaka nionekane na kiongozi wangu, sio mpaka nionekane na mzazi. Ndani ya nafsi yake kuna kitu.
Mm.
Ndio mpaka unakuta salafu walikuwa wanawalea watoto wao kuwatambulisha ukubwa wa Allah mpaka wamefikia wameiva, anawaambia ilam anna Allah yaraka, mwanangu unatoka, lakini jua kwamba Allah anakuona.
Sawa sawa.
Na ile ilikuwa peke yake inamtosha mtoto kuweza kujihifadhi na mabaya.
Mm.
Kwa nini? Kakumbushwa kwamba Allah anamuona. Na nini? Ashatambulishwa ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Lakini nukta ya pili, atambulishwe kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama sasa hivi tunavyoitambulisha jamii, hata sisi wenyewe pia tunafaidika sana kuweza kwamba kuona ule ukweli na kwamba kweli ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Hayo tunayosoma yote yanaangazia katika eneo hilo, litatmainna qulubuna, nyoyo zetu tupate kutulizana kwamba huyo kweli ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kwa hiyo hatua inahesabika ni hiyo. Lakini sehemu ya tatu au sehemu ya pili ni kuwatambulisha kuhusu Uislamu. Uislamu unataka nini? Unajua kuna mtu anaweza kuhesabu neema zote ukamkuta analia, amesahau kwamba Allah akamtunuku neema kubwa.
Mm.
Uislamu, kuna baadhi ya watu wapo karibu na familia za mitume wamenyimwa, umepewa wewe.
Sawa sawa.
Sasa hii neema katika neema kubwa sana, min ajali neema ambayo utakiwa wewe ujifakhiri nazo na uweze kuishi katika hivyo. Mimi nizungumzie katika baadhi ya jambo pale juzi juzi nilitoa kalima, nilikuwa redioni, nikasema hivi, nyumba zetu zina uwezo wa kumchukua mtu ambaye amesilimu akaenda akaishi, imani yake ikapanda.
Mm. Swali hilo naamini mtazamaji atakuja kulijibu au atalijibu kwa nafasi yake inshallah taala, lakini ni swali gumu mno, ni swali gumu. Shukrani sana daktari. Mtazamaji wa Africa TV, tunakwenda mapumziko sasa, lakini mapumziko haya yataambatana na swali la shekhe. Nyumba zetu, yangu mimi na wewe mtazamaji, zinaweza kumchukua mtu aliyesilimu na imani yake ikabadilika akarudi kuwa kama Muislamu ambaye kazoea katika Uislamu. Shukran sana. Jina langu Sadiq ibn Masa, mapumziko kisha tutarejea.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu upate kutulizana. Na daktari, nadhani mtazamaji kwa nafasi yake ameshapata jibu lake na mimi pia nimepata jibu langu. Tunasubiri uhalisia kutoka kwako.
Swali hili niliulizwa. So tena niliombwa kwamba shekhe, kuna mtu fulani amesilimu, nataka aje kwako angalau akuze imani. Akuze imani, kwa sababu mimi siwezi mtu ambaye amesilimu kuweza kumkuza imani yake, na mimi naogopa sijakapata kizazi ikawa alafu kaa ni shida, yani kaa gumu sana hakika. Baadaye nikahisi kwamba kumbe hata nyumba za mashekhe pia na hazina uwezo wa kunyanyua imani za watu ambao wametoka upande mwingine.
Allahu Akbar.
Kwa sababu gani? Tuna kuishi kimazoea, ule Uislamu hauna ratiba. Mimi nitakupa mfano. Kuna mmoja katika baadhi ya mabanati hapa, tutazungumzia kuhusu Mtume alivyowalea watu. Binti mjakazi kauzwa, baada ya kuuzwa kapelekwa nyumba nyingine, imeingia usiku, aambia watu ayuha nasu sala sala sala. Mwenye nyumba ambaye kamnunua sema hivi, hal jaa alfajru faqalat hadhihi alama wa antum la tusalluna illa almaktuba, hivi kumbe hamswali isipokuwa swala za faradhi, kumbe usiku hamna ratiba. Asubuhi kulipokucha, aenda kwa ule bwana wake wale wa mwanzo, naomba warudishie hela zao, umenuza katika watu waovu. Kwa kuwa hawasimami usiku, afanya wao ni watu waovu.
Subhanallah.
Sasa nyumba ina ratiba za usiku, ina ratiba za mchana, za kiroho. Sisi hatuna. Mimi natolea mfano mpaka wakati mtu mwingine amefungulia TV ya Kiislamu, basi ujue kino kimeisha.
Kisimbuzi kimeisha.
Kama ile nini ile unajua amemaliza. Kwa sababu muda yote utakuta kwamba mtu atakwenda huku aangalie filamu afanyeje hivi, yaani ukisema filamu akutaja vitu vingine. Mimi katika mahojiano mengi ambayo nafuata mtu aulize, "Hey, unapenda channel gani?" Atakwambia hivi, za Kiislamu hazimu. Na utashangaa kwamba wanauliza wengine wengi wao ni Waislamu. Sasa hapa ndipo panaonekana pana shida katika upande wa malezi. Kwa hiyo hata hawa waliokuwa walitoa namudhaji nzuri katika malezi walikuwa wamelelewa. Sasa katika hatua za malezi tuwashibishe, tuwatambulishe watu kuhusu Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya hapo tuwatambulishe kuhusu Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na maneno haya amezungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, tuwatambulishe kuhusu Uislamu, na baada ya hapo wao wenyewe sasa ndio waanze kutoka, waanze kuulingania ule Uislamu. Na hii ndio ambao wametaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba innal insana la fi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Wa amilu salihat watawasaw bisabr.
Naam.
Naam, shukran sana daktari. Lakini pia baada ya kukupeleka huko, tunaomba tukurudishe katika masala mazima ya sheria ya Uislamu.
Naam.
Na ni ipi hali ya mtu ambaye au ni vipi anatakiwa awe mtu endapo atakapoona sheria ya Uislamu imemtangulia alafu ikaja sheria nyingine?
Sheria ya Uislamu imemtangulia.
Naam.
Alafu
Mwisho ikaja sheria nyingine katika kutii, ipi ile ya kwanza kutanguliza?
kauli ya Allah aliposema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, sitangulize kwenye kauli ya Allah na mtume kauli yoyote kaina mankana. Na mpaka anasema Abdullah ibn Abbas, yushiku an yanzila alayhim hijaratan min as-samaa, aqul qala Allah wa qala ar-rasul wa taqul qala Abu Bakr wa qala Umar. Pawe na utukufu wao hawa wawili, lakini wamekaribiwa watu kuteremkiwa na mvua ya mawe kutoka mbinguni. Mimi nawatajia Allah akasemaje, nawatajia mtume akasemaje, wao wananitajia Abu Bakr na Umar. Hili watateremkiwa na mvua ya gharka kutoka mbinguni. Na hii ni kuonyesha namna gani sahabi huyu alivyoelewa kauli ya Allah na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mifano hii ipo mingi sana. Kwa hiyo mwanadamu kutanguliza sheria ya aina yoyote akiwa ni mutar, anaishi katika nchi ambayo sio ya Kiislamu, amesongeka, amelazimika, hii inakuwa na hukumu nyingine, illa man ukriha wa qalbuhu mutmainu bil iman, ila yule ambaye amelazimishwa sasa, lakini moyo wake umetulizana na imani, huyu hana shida.
Mutmainna.
Lakini kama itakuwa kuna saa ya kufanya njia nyingine, basi wewe ni bora ufanye hivyo, wallahu aalam.
Mm.
Hapa katika baadhi ya vitu ambavyo tunavizungumzia katika masala ya sheria, sheria tatasifu bilmuruna, sheria ya Uislamu inasifikana na muruna. Muruna maana yake ni kuendana na mazingira,
Mm.
na ndio maana kwamba hata huyu ambaye kalazimika, kuna aya ipo nyingine yamwambia kwamba illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnu bil iman, kwamba ni muruna ya sheria. Sheria ya Uislamu yani inatakayaf, inajitengeneza wakati mwingine iendane na mtu na mazingira pale alipo.
Mm.
Na ndio maana wakati mwingine katika jambo la ajabu usichukue baadhi ya sheria kutoka eneo jingine hii ya Uislamu ukachukua fatawa ya nchi nyingine ukaileta nchi nyingine, sababu kuna dhurufu tofauti.
Mm.
Mimi napenda kutolea mfano mara nyingi, kuna kauli ya Sheikh Ibn Baz alizungumza kwamba kupima afya vitu hivi ni inaendana yunafi atawakkul ala Allah azza wa jalla, inaendana kinyume na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye kipindi cha ndoa.
Mm.
Sema inaendana, mtegemee Mwenyezi Mungu. Lakini wakati wa Sheikh anatoa fatwa hii ni miaka hii watu walikuwa wanaoana bila kupima.
Mm.
Lakini pia kingine, Saudia nchi ambayo ina uwezo mkubwa, raia wake vile walivyo, na ulikuwa mchama ulivyokuwa umebanwa na machafu, sio kama maeneo mengine.
Mm.
Sasa hivi mwambie mtu aolewe au aoe bila kupima, inawezekana hiyo?
Mm. Kwa Tanzania kwanza sijui.
Wewe hujapima? Unaona? Kwa hiyo ukichukua hii kauli ukusema upeleke sehemu nyingine kwa tofauti kabisa. Kwa hiyo ni lazima sheria tasbihi bil muruna.
Mm.
Kuna wakati mwingine kusema hapa hivi kutokana na mazingira yake, ukaenda eneo nyingine ukasema vingine kutokana na mazingira yake.
Mm.
Sheria inakuwa na muruna. Pamoja sheria inashumulia, huwa inaenea. Hata Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, Mwenyezi Mungu akasema masalnaka illa rahmatan lil alamin, hatuja kutuma yeye Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe wote.
Rahmatan lil alamin.
Sheria tattasifu bishumulia.